Shahidi wa pili katika upande wa utetezi katika kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambaye ni mke wa Sabaya Jesca Thomas Nassari, amekiri alikamatwa akiwa Dar es Salaam na Sabaya. Mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha, shahidi huyo aliulizwa na wakili Moses Mahuna, je, anafahamiana vipi na Sabaya? Na shahidi huyo alikiri kuwa Sabaya ni mume wake na amefahamiana naye toka mwaka 2016 na amekuwa mume wake toka mwaka 2018. Kisha Mahuna alimuuliza shahidi huyo, je, anakumbuka alikuwa wapi siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021 na pengine ni nini kilitokea? Na shahidi huyo alijibu alikuwa jijini Dar es Salaam na majira ya usiku akiwa na Sabaya katika hoteli. Walifika watu waliogonga kwa nguvu katika mlango wa chumba chao walichokuwemo, waligonga kama wanavamia, ikiwa ni majira ya saa 10 usiku. Watu hao hawakusubiri kufunguliwa, walitumia njia zao kuingia ndani, na walipoingia Sabaya aliwauliza wao ni akina nani na ni nini wanafanya, na wao walijibu ni askari, na baada ya kuwajibu hivyo waliwaambia wakae sehemu moja, na mmoja alibaki kuwasimamia na wengine walienda katika mabegi na kuanza kupekua kila mahali, na baada ya hapo waliwaambia wanaelekea nao TAKUKURU. Kisha shahidi huyo aliulizwa, je, walipekuliwa majira ya saa ngapi? Na shahidi huyo alijibu majira ya saa 10 usiku, na walipekuliwa bila kufahamishwa chochote toka walipojitambulisha hapo mwanzo, hivyo hakukuwa na mazungumzo ya aina yoyote, na walipomaliza waliondoka kuelekea TAKUKURU. Mahuna aliongeza kumuuliza shahidi huyo hapo walipokutwa na kupekuliwa palikuwa ni wapi, na shahidi alijibu kulikuwa ni chumbani katika hoteli. Kisha alimuuliza, je, kati ya hao waliofika na kuwapekua aliweza kuwafahamu walikuwa na jinsia gani? Na shahidi alijibu walikuwa ni wanaume. Kisha Mahuna alimuuliza baada ya kupekuliwa nini kilifuata, ambapo shahidi huyo alijibu waliondoka kuelekea TAKUKURU na waliingia katika gari lao, ambapo mmoja wa wale askari aliendesha gari hilo. Kisha Mahuna aliongeza kwa kumuuliza, je, gari waliloenda nalo TAKUKURU ambalo ni T 222 BDY Sabaya alinunua lini? Shahidi alijibu ilinunuliwa mwezi wa 10 mwaka 2020, na yeye alifahamu hivyo kwa kuwa alikuwa shahidi wa manunuzi. Wakili wa pili katika upande wa utetezi Fridolin Gwemelo alimuuliza shahidi huyo, ameieleza mahakama namna watu walivyofika na kuwakagua. Je, yeye naye alikaguliwa na watu hao? Shahidi alijibu ndiyo, alikaguliwa. Kwa kuwa alisema maaskari hao walikuwa ni jinsia ya kiume, je, ni sahihi alikaguliwa na jinsia ya kiume? Ambapo shahidi huyo alijibu ndiyo. Kisha Bwemelo alimtaka shahidi huyo ataje namba ya biashara, ambapo shahidi alijibu ni 0758 70 71 71. Kisha wakili mwingine wa upande wa utetezi Edmund Ngemela alimuuliza shahidi huyo kama anaweza kuiambia mahakama amekuwa mke wa Sabaya kwa muda gani, na shahidi huyo alijibu miaka 5. Je, Lengai Ole Sabaya alishakamilisha taratibu za kimila za kutoa mahari kwao? Ambapo shahidi huyo alijibu ndio. Kisha Ngemela alimwambia shahidi huyo katika ushahidi wake aliotoa mahakamani hapo inaonekana amekuwa akitumia simu ya mume wake katika kufanya shughuli za kikazi. Je, kuna wakati wowote na Sabaya anaweza kutumia simu yenye usajili wake kwa shughuli ambazo si za kiserikali? Na shahidi huyo alijibu anaweza kuitumia. Baada ya mawakili wa upande wa utetezi kumaliza kumuuliza maswali shahidi huyo, mawakili wa upande wa jamhuri wakiongozwa na wakili Ofmedi Mtenga ambaye alimuuliza shahidi huyo, je, yeye na Sabaya hawajawahi kufunga ndoa? Shahidi huyo alijibu walifunga ndoa. Kisha Mtenga alimuuliza shahidi huyo, je, cheti cha ndoa anacho? Na shahidi huyo alijibu ndio, anacho, kipo nyumbani na hajakitoa mahakamani na kikihitajika atakileta. Pia Mtenga aliongeza kwa kumuuliza shahidi huyo, amesema na mjasiriamali, je, anafanya shughuli gani? Ambapo alijibu anafanya biashara ya mahindi, maharage na anafuga ng'ombe pamoja na mbuzi. Kisha Mtenga alimuuliza, je, ana leseni ya biashara? Na shahidi huyo alijibu hana, kwa kuwa biashara yake haihitaji leseni ila amekuwa akilipa ushuru. Pia Mtenga aliongeza kumuuliza shahidi huyo, je, ana ng'ombe wangapi? Ambapo shahidi huyo alijibu hafahamu idadi ya ng'ombe kwa kuwa mwenye kazi hiyo ni Sabaya. Mtenga aliongeza kwa kumuuliza shahidi huyo, je, biashara anayoifanya ni yake binafsi? Na shahidi alijibu biashara hiyo ni ya familia.
Kisha wakili Mtenga alimuuliza shahidi huyo, je, Sabaya naye alikuwa anafanya biashara akiwa hana leseni? Na shahidi huyo alijibu biashara aliyokuwa anaifanya hahitaji kuwa na leseni. Wakili Mtenga aliendelea kumuuliza shahidi huyo, je, walitengeneza kiasi gani cha fedha? Na shahidi huyo alijibu ni hela iliyokuwa kwenye mzunguko. Kisha alimuuliza anamiliki magari mangapi yeye na Sabaya, na shahidi huyo alijibu wanamiliki magari mawili ambayo anayafahamu. Kisha Ofmedi Mtenga alimuuliza shahidi huyo, gari lenye usajili T 222 BDY walinunua kwa shilingi milioni 60, na shahidi huyo alijibu hapana. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha kesi hiyo mpaka Januari 18, 2022 ambapo mawakili wa upande wa mashtaka wataendelea kumuuliza shahidi huyo maswali na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana.